Yes, kama utakuwa umeitizama vizuri video ya Diamond Platnumz ambayo imesimama kama Jeje, imetrend sana na kila mmoja ameizungumzia katika namna yake. Kuna wengine walisema kwamba jamaa kaiba biti na vitu kama hivyo, kaiba idea. Mambo mengi sana yameweza kutokea, lakini pia video hiyo imeweza kuleta mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, ikiwepo watu walisema kwamba mmoja kati ya video Vixen anatoka na Diamond Platnumz, kwa sababu kwa sasa mwanadada Tanasha Donna hayupo tena na Diamond Platnumz. Lakini hapa tuzungumze kwanza kuhusiana na video yenyewe. Nipo na mmoja kati ya muhusika ambaye ameonekana kwenye video hiyo ya Jeje. Nataka nifahamu kwanza connection ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kuonekana kwenye video ya Diamond Platnumz?
Oh, kuhusu connection nilianza na maybe niseme nilianza na nyimbo ya Rayvanny ya Chombo. Tukawa tunaenda hivyo taratibu taratibu, mwishoni nikajikuta naitwa katika video ya Diamond.
Ni kwamba waga wana wacheki direct wenyewe au kwamba kuna kikundi ambacho wanakuwa wanasoti ambao wanawataka waonekane kwenye video?
Sasa inatokana na ufanyaji kazi wako. Ukiwa unafanya kazi vizuri ndipo utakapoitwa, na uhitaji ni kwa sababu sisi madansa kunakuwa kuna kiongozi. So kiongozi anapopewa taarifa, bwana nataka madansa wa kike kiasi fulani, kama ni 4 au 5, okay, unakuta mnapigiwa simu, bwana njoo mazoezini, kuna video ya mtu fulani.
Wewe una management?
Management kwa sasa hivi hapana, sina.
Video ya Diamond Platnumz imeshutiwa Zanzibar, sio?
Ndio.
Kwa hiyo mlitoka Tanzania mkaenda Zanzibar.
Yeah.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa yani kwa madances tulikuwa wadansa wanawake 6, okay, plus na wewe Vixen alikuwa, tulikuwa 7.
Ilichukua muda gani?
Tulichukua kama siku 2 kwa sababu siku tulioenda Zanzibar ndo siku tulioshuti. Kuna kipande ambacho tulikuwa tushuti ila muda ukaenda ikabidi tushuti kesho yake.
Nataka kufahamu Video Vixen ambaye alionekana kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz ambaye amehusika sana, ndo alikuwa main. Labda mlikuwa naye pia kwenye room ambazo nyie mlikuwepo?
Hapana, sisi tulilala sehemu nyingine na wao walilala sehemu nyingine.
Na ni Mtanzania?
Hapana, sio.
Kupata hata fursa ya kupiga naye story?
No, hatukupata ile fursa kivile ya kupiga naye story kwa sababu siku ambayo tumefika Zanzibar, tumeingia kazini, tumeshuti video. Kesho yake tena hivyo hivyo tukashuti video. Kwa muda ambao tulikaa tuliongea naye ni vitu vichache sana. Yeah, yani kama mnakumbuka Storms ya anatufundisha hivyo, lakini ile muda wa kukaa kwanza kupiga naye story sio, no, hatukupata huo muda.
Ana kitu gani special ambacho wewe unahisi labda ulijifunza kutoka kwake?
Mimi napenda the way anavyocheza. Yaani ni mtu ambaye anacheza, ananyumbulika vizuri. Yaani yuko in short yuko attention na kazi yake.
Mlipokuwa kwenye location, vitu gani ambavyo ulikuwa unaenjoy labda kumuona? Unajua kuna watu mkiwa kwenye location unakuwa wadada nyie tena, da yule anazingua au vipi? Yaani ni mtu aina gani?
Unajua kwa sisi wanawake tukiwaga location ndipo kama tumekutana afu hatujuani, kuna ile kuvimbiana. Tunavimbiana kwa sababu unajua mimi naweza na wavimbia wenzangu. Yeye hana hicho kitu. Yeah, yani sasa kwa sababu tu ni lugha tulikuwa tunaenda tofauti. So unajua tena English kwa Kiswahili yes zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini ni mtu ambaye yuko charming sana.
Experience ya wewe kufanya kazi kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz ilikuwaje?
Experience, maybe niseme kwamba unajua kufanya kazi na Diamond inahitaji yani mtu uwe unafanya kazi vizuri. Na yani uwezo, juhudi zako za kufanya kazi ndizo zinazofanya yani zitakupelekea wewe kufanya kazi na watu wakubwa zaidi. Yeah.
Vipande gani ambavyo wewe ukivitizama unaona hapa nilifanya the best, na vipande gani ambavyo vinakuvutia sana kwenye video hiyo ya Jeje?
Vipande ambavyo unajua si hatujaonekana sana lakini kuna vipande fulani vile napenda ambavyo tuko kwenye ngazi, kwenye floor ya.
Changamoto gani ambazo kwa unakutana nazo?
Kwenye hiyo video? No, changamoto hakuna changamoto ambayo tulikutana nayo vile.
Kati na action hazikuwa nyingi sana.
Hapana, hazikuwa nyingi.
Ni kazi yako ambayo labda tunaweza tukasema inaendelea kukutambulisha sana. Unajiona wapi sasa?
Niseme kwamba unajua huu ni mwaka mwingine, na kama huko nyuma nilikuwa labda nimelegeza kufanya kazi, natumaini huu mwaka unavyozidi kwenda na miaka inaenda kwa tutakuwa tunafanya, nitakuwa nafanya kitu kizuri zaidi ya mwaka uliopita. Yeah.
Umejua muda gani sasa kwamba mimi nafaa kuwa dansa? Ili kuchukua muda gani kufahamu kipaji chako?
Yaani kipaji cha udansa hauchukui muda, kwa sababu kipaji yani kama unacho ni unacho. Alafu unapotaka kuwa udansa, mfano kama labda kwenye TV unamuona dansa fulani hivi, natamani niwe kama yule, unajikuta hapo hapo tu. Sasa mimi nilikuwa napenda tangia niko shuleni, kwa hiyo nikajikuta nimeingia tu kwenye vikundi nacheza nacheza, mara nimeitwa nifanye video na msanii fulani hivyo na hivyo, mara najikuta yeah.
Kuna watu wanaamini kabisa na hata wanawakataza watoto wao wazazi, baadhi ya wazazi wanawakataza watoto wao wakiamini kwamba ni kazi ambayo inamfanya mtoto awe na tabia mbaya, inamfanya mtoto akutane na mashirika ambayo sio mazuri na kumharibia labda future yake. Kwa upande wako wewe, tuanze kwa wazazi, ilikuwa ni rahisi kwao kukuruhusu? Alafu tukitoka kwa wazazi tuzungumze kwa upande wako sasa, unaionaje? Ni kitu ambacho kinachosema mtaani kwamba ukiona dansa kuna mambo kama hayo ambayo lazima tutayafanya.
Unajua dancing ni kazi kama kazi zingine, yaani chochote kile ambacho kinakuingizia hela ni kazi na unatakiwa ukifanyie juhudi. Sasa sidhani kama watu wanaosema dancing sijui ni inampelekea mtoto au mtu yoyote katika vikundi vibaya au kitu chochote kile kinachohusiana na upotofu, sio kweli. Unapojielewa wewe na kuifanya kama dancing ndio sehemu yako ya kukuingizia wewe pesa, sidhani kama utawapa watu ile misemo ya kwanza kusema unaona sasa tulisema sisi dancing ni nini. Sio hivyo.
Hautongozwi labda mkiwa katika mazoezi au mkiwa mmeenda kushoot video, labda mtu anataka akupe nafasi, hakutaki kwanza kimapenzi ili akupe hiyo nafasi?
Hapana, hicho kitu sijawahi kukuta. Ni kipo, lakini mimi kwa upande wangu sijawahi kukutana nacho kwamba ninyimwe kazi kwa sababu nimemkatalia labda kiongozi. Hapana.
Labda ukikutana nayo hiyo, mtu akikuapproach ili upate labda shavu la kuonekana kwenye video yake au video ambayo yeye amepewa mamlaka, wewe kwa upande wako reaction gani ambazo unaweza ukazichukua?
Mimi sasa kama utanyima kazi kwa sababu nimekukatalia, it's okay, ninyime tu, lakini kwamba riziki ya mtu ni riziki ya mtu. Kama imepangwa utafanya kazi, utafanya kazi, lakini sio kusema kwamba sikupi kazi kwa sababu nimekutongoza umenikatalia. Sawa, usinipe, hakuna shida.
Unaonekana kwa mimi ninavyokutizama umbo lako ni dogo na pia nahisi hata umri wako bado ni kijana sana. Labda wazazi wako wamekuruhusu kirahisi sana kufanya hizi kazi za dancing
Kwa mwanzoni kufanya kazi ya dancing kwa wazazi wangu ilikuwa ni ngumu, walikuwa wanatilia ugumu kidogo, lakini kwa sasa hivi wakaona kwamba okay, unapenda na unatilia mkazo, kama unaona inakuingizia pesa it's okay, tunakuruhusu na tunakuombea.
na inakulipa vizuri?
Ya dancing nalipa vizuri tu, labda tuseme kwamba ni yani ukiichukulia dancing kama kazi yako basi utalipwa vizuri, lakini kuna wale wengine tu wanapenda tu kufanya dancing kama wenyewe, chochote kile watakacholipwa ni sawa. Hivyo sidhani kama itakupelekea mafanikio fulani.
Dancer na video vixen kuna tofauti, si ndio?
Yeah, kuna tofauti.
Na labda malipo yao pia yako tofauti.
Yeah, kuna tofauti. Yawezekana dancer akawa na malipo makubwa kwa sababu anafanya kazi kubwa sana, au video vixen ana malipo makubwa kwa sababu yani ni malipo tofauti.
Hujawahi kufikiria kuwa video vixen?
Unajua kati udensa na video vixen ni kitu ambacho kinaendana kidogo kwa sababu ni kalia moja ya muziki. So inapotokea labda nimeshtuliwa katika kazi ya uvixen, nafanya kama inawezekana kufanya, nafanya.
Sijui tunamfahamu jina lake yule ambaye alikuwa video vixen kwenye nyimbo ya Diamond,
Yeah, anaitwa Malaika.
Malaika. Kuna story nyingi kwenye mitandao ya kijamii zimeonekana, watu wanadai kwamba Diamond sijui anatokana, yani ni story tu. Sasa na kuna kitu ambacho tunaweza tukasema kwa wewe ambaye ulikuwepo location, kuna vitu ambavyo unaona unasema hata hii kitu bwana hakikuwepo. Ukaribu wa yule dada ambaye ni Malaika alivyokuwa anafanya kazi na ukaribu wake na Diamond, ulikuwa unahisi labda kuna ukaribu wowote wa kimahusiano au ni ukaribu tu wa kikazi?
Hapana, ukaribu wao ambao ulikuwepo sana ni ukaribu wa kikazi. Sasa sidhani kwamba, yani unajua yule ni mtu ambaye anafanya kazi na watu wengi, na lazima anapofika labda nchi nyingine kufanya kazi na msanii ambaye amemuita, lazima waweke ule ukaribu kwamba okay, mimi sijakuzoea, lazima nikuzoee ili niweze kuplatform vizuri na wewe. Sasa sidhani kama wabongo wanaposema eti wana mahusiano ya kimapenzi, sijaona hilo. Mimi naona tu ukaribu wao ulikuwa ni kwenye kazi, wanafanya kazi basi.
Mavazi ambayo mnayatumia kwenye kushoot video yanakupa changamoto yoyote?
Changamoto? No, unajua kwa sababu nimechagua kazi yangu.
So kitu chochote kitakachokuja mbele yangu kuvalishwa, mimi nitavalishwa, bali tu nisiwe uchi. Yeah.
Hujawahi kupata comment yoyote mbaya kutoka kwa wazazi?
Hapana, sasa unajua chochote ulichochagua wewe, hiyo ndo kazi yangu, sasa nifanyaje? Kwa hiyo hata kama mimi yani ndio maana nikasema nisiwe uchi tu, labda ukiwa uchi ndo ata complain kwamba vipi, mbona umekuwa uchi hapa hapa. Lakini mavazi mengi naonaga yanaga changamoto.
Haujawahi kurudi nyumbani mama yako akakwambia au baba yako au ndugu yako yoyote akakwambia kwamba hiki kitu mimi sikukipenda kabisa, ulichokifanya hiki sikukipenda kabisa?
Hapa kwenye kazi ya dancing hapana, hakuna. Hakuna chochote kile ambacho baba amecomplain labda sijapenda hivi, hamna. Ila tu labda akiniona hivi kwenye TV ana leo nimekuona kweli unafanya kazi. Yeah.
Sasa unafanya kazi sana na Wasafi. Kwa mtu mwingine akikuhitaji,
Yeah, kwa mtu mwingine akinihitaji nafanya naye kazi kwa sababu unajua tunafanya kazi na Diamond, lakini labda niseme kwamba yani siku nisiseme kwamba niko official kabisa WCB. Ningekuwa official WCB labda na mkataba kweli, hapo niseme kwamba huku kwingine siwezi kufanya kazi. Lakini kwenye utafutaji sawa, nikipigiwa simu bwana, kuna kazi na msanii mwingine hapa, mtu fulani, unaenda. Kwa sababu kama ni bifu basi ni za wasanii, sidhani kwamba na sisi madansa tunahusishwa. Ya. Sisi kama kazi tunafanya kazi. Yeah.
kazi gani ambayo unaikumbuka iliwahi kukulipa sana ukasema da, acha niendelee kutia bidii kwenye kazi yangu ya udansi?
Kazi ambayo ile kuniipa kazi zote tumeona
Tafuta hizi habari, kuna story ambayo ukiposti inafanya vizuri sana, lazima useme da, hii story sitamsahau huyu niliyefanya naye interview. Na wewe pia kuna kazi ambayo, kuna vitu ambavyo unakuwa unavipata kwenye hiyo kazi mpaka unasema wow, yani unajipongeza kwa kazi ambayo unaifanya.
kwa Wasafi au nje ya Wasafi?
Nijumlishe tu kazi zako zote toka umeanza.
Zote, hata Jeje pia tulipo vizuri. Yeah.
Hakuna changamoto labda kesho, kesho kutwa nini?
Sasa hiyo changamoto ya kesho kesho kutwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata sisi hapa hatukusema labda kesho au kesho kutwa, hapana. Kwa hiyo tunapomaliza kazi tunamtafuta kiongozi ambaye alitupigia sisi simu, basi tumeshamaliza kazi, afu na muda unazidi kwenda. Kwa hiyo tunaomba tu kaongee na mhusika tufanyie mambo yetu sisi tuende. Yeah.
Na mkienda sehemu kama hiyo mlivyoenda Zanzibar, kila kitu, malazi, chakula, nini, kila kitu wanahusika wao.
Yaani ni kila kitu kuanzia usafiri, sijui boti, mtalala wapi, hela ya kula, hivyo. Ni kila kitu juu yao. Sisi tunavyoenda pale ni sisi kama sisi tu, labda na nguo zetu za kubadilisha saa ya kurudi. Yeah, kila kitu tunakikuta kule.
Tofauti na kutegemea kuitwa labda kuonekana kwenye nyimbo, kucheza kwenye nyimbo ya mtu fulani, labda zikikata hizo, kitu gani kingine ambacho waga unapata sana, deals unapigiwa sana, njoo ufanye kitu fulani?
Dance, no, tofauti na dancing nahisi ni hiyo tu. Ndio napigaga sana simu, bwana kuna kazi ya dancing, labda ikitokea na video vixen, labda video queen ndio nafanya. Yeah.
Kwa hiyo nje na hiyo hatufanyi kazi nyingine.
No, hakuna. Yeah.
Plani zikoje sasa 2020?
Yeah, plan ni nyingi, lazima tuweke juhudi ili tufike malengo ambayo tunataka tufike. Yeah.
Mtu gani ambaye unamwangalia kwenye kudansi?
Kwa nje au?
Tuanze wa nje afu turudi tena Bongo.
Kwa watu wengi sana nawaangaliaga nje afu navutiwa nao sana wanavyocheza. Yeah.
Tumalizie saa kwa kifupi zaidi. Umri wako haufanani na mambo ambayo unayafanya. Shule tumemaliza lakini
Yeah, shule lazima umalize shule. Unajua kwa wazazi wa Bongo usipomaliza shule sio na kuonaje. Yaani mimi shule nimemaliza. Yeah.
na plan labda za kuendelea
Kwa sasa hivi plan ya kuendelea bado sijafikiria.
kwa bado tupo tupo.
Yeah, bado tupo tupo kwa sababu nilikuwa nasoma nikamaliza form 4 nikaingia kikosi fulani hivi. Then nilivyomaliza ndo nikaingia kwenye udensi.
Maisha ya nyumbani wanaridhika na kile ambacho unakipata wewe, labda sometime una share nao, wanaona mwanetu yuko sehemu sahihi.
Unajua kwa maisha sasa hivi ukiendelea kutegemea nyumbani ndivyo akili na yenyewe inavyozidi kulemaa. Sasa mimi wazazi wangu wananipongezaga kwamba umeanza kutafuta mdogo, basi natumaini unajua nini maisha sasa hivi. So endelea kufanya juhudi na tumaini, wananiombaga tu, wanatumaini nitafika napotaka mimi kufika.
Safi. Nimefurahi kupiga story na Nzoa, lakini watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram? Watu wengi sana wanatumia, warembo kama nyinyi mnatumia Instagram. Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia Nzowamili.
Tajie kwa spelling kwa sababu Nzowa ni jina fulani hivi amazing sana.
Nzowa Mirry, N Z O W A M I R R Y.
Tunaelekea kwa siku ya wanawake, neno gani unalo kwa mabinti na pia wanawake, labda hata mama yako pia?
Mimi niseme kwamba sisi ni wanawake, tufanye kazi, natumai tutafika sehemu ile ambayo tunataka tufike. Then tusi give up kwa vitu vidogo tu vinavyotokea kwa hizi safari zetu. So ni hivyo, sisi ni wanawake wa nguvu, unaelewa? Yeah.
Shukrani sana. Nikukumbushe tu kwa ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, and of course my name is JS and always Bongo Touch is my family.